Yes. Hello guys. Hello, hello family. Hello our group. Beautiful family who are watching us there.
Beautiful people.
Yes.
Yeah.
Before I endelea guys, ni Chisaka hapa. Before tuendelee kuwatch hii video guys, have you subscribed to this video? Have you subscribed to this channel? Beautiful channel. For more updates, for new and more upcoming update guys. Please, hapa tuko na mama yetu, dada yetu, Dada Sara.
Dada Sara.
Na leo tumeweza, mimi ndio hii ndio siku yangu ya kwanza kuweza kukutana na dada Sara. Even though ananichanganya, ameishi kunichanganya kabisa. I thought ni ule mchawi. I thought ni ule mchawi, yule mama Shifuna.
Shindwe katika jina la Yesu.
Mshindwe kabisa.
But
Shindwe.
Jina la Yesu.
guys, I came to realize that it's a good woman. Ni huyu ndio dada Sara. Mimi pia nimeshtuka sana. Onyo, if you are new on this channel, please subscribe so that you know who is this and who is this. Subscribe ndio ujue dada Sara ni yupi na mama Shifuna ni yupi. Kama huja subscribe huwezi ukajua, kwa sababu mambo ni mengi, muda ndio mchache. Na wakaribisheni ili waweze kusikia sauti yenu pia.
Ngoja kwanza niongee, alafu yeye ataongea wa mwisho. Sienda mwenye chane. Sisi ndio wageni.
Sawa sawa. Ndio.
Umetukaribisha.
Nimewakaribisha katika jina la Yesu,
Amina.
Amen. Hallelujah. Sasa mimi kwanza nimefurahia kwa sababu najua mimi na dada Sara tukipatana injili lazima itasonga mbele. Sema amen.
na tutachoma dunia na Injili.
Kwa sababu najua nimeona kazi ya dada Sara venye anafanya na pia ameona kazi yangu venye nafanya na kazi ya Mungu inaendelea na Chisaka pia ako hapo kukemea na kusema amina.
Na mkumbuke bado niliwaombea mkiwa kwa ile majaribio, ilikuwa wapi?
Amina.
Kongo.
Kongo.
Yeah.
Niliwaweka kwa maombi na nafurahia sana kuwaona. Umemaliza?
Sasa guys, vile nilikuwa nawaambia, you should be subscribing to this Dada Sara channel, Biko Show channel, Chisaka Show, Ibra Show for more things like this, kwa sababu najua mambo ni hii.
Subscribe, gonga like. Tuanze na hii channel, tuanze na hii channel, tuanze na hii channel.
Sasa tuanze tusukume hii tufike 1K guys, hii wiki tufike 1K kwa sababu I know my beautiful people, watu wametumwa na Mwenyezi Mungu, wamesema hawawezi kukaa hapo na shetani anafanya kazi, wanachoma fire fire fire. Kwa sababu sasa kama unataka kuomba na sisi fire fire each and every time, you should be subscribing on this channel, ndio wakati tunatuma maombi unakuwa wa kwanza kupokea. Kweli uongo?
Yes, kweli kweli.
Sasa guys, maombi tutapiga kwa wingi na tunahitaji watu wa kutusaidia kwa maombi. Amina.
Amina. Amina, amina.
Hello guys, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nafurahia nikiwa hapa kama dada Sara. Najua wengi wanasumbukana sana, wichi dada Sara, wichi mama Shifuna, but mi nashukuru wale wananijua kutoka kitambo. Nilikuwa mtu mbaya, Mungu akaniosha, akaniweka katikati ya watoto.
Yesu ni Bwana,
Na
Amina.
amenibadilisha. Yesu ni hey,
Yesu ni Bwana.
Omari, kidogo kidogo.
nilikuwa
Kidogo malizeni.
So guys, ile kitu nawaambia pia tuongee tumalizie.
Ona we. Oh.
Ile kitu nawaelezea guys, naomba munishike mkono kwa maombi, msimame na mimi, msubscribe na mshare na mtume hizo likes. Likes ndio nataka kwa wingi. Then mtuweke kwa maombi tukiwa na Omari.
Yes.
Mnajua kwenye tulitoka.
Yes.
Hii channel muishike na nguvu.
Yes.
Channel ya Biko Show pia muishike na nguvu.
Amen.
Tunataka tuongoze, tuendelee na injili ya Bwana na tukemee mapepo zote zenye zinasumbua ulimwengu mzima.
Ya Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Amen.
Mbarikiwe sana na nasema ni asanti.
Asante sana. Subscribe hapo kwanza. Ngoja kwanza subscribe. Wewe, subscribe. Subscribe hapo kwanza ndio tutoke hapa. Umesubscribe? Asante, Mwenyezi Mungu akubariki. Haya, enda kwa Biko Show pia subscribe. Subscribe, enda. Acha kuniangalia, enda. Ameenda. Asante. Asante.